Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara. Leo ilikuwa awepo hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuwezesha kujumuika pamoja kwenye jukwaa la biashara la watendaji wakuu wa kampuni na taasisi mbalimbali hapa nchini. Lakini pia niwashukuru sana wakuu wa taasisi na viongozi wote wa makampuni na mashirika waliohudhuria kwenye jukwaa hili siku hii ya leo. Najua mmetenga muda wenu ili kushiriki katika jukwaa hili muhimu la majadiliano katika siku hii ya leo. Hongereni sana. Lakini tatu, niwashukuru sana waandaaji na wahamasishaji wa tukio hili kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa kunipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa jukwaa la wafanyabiashara wakubwa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini, kwa maana ya the 200 CEOs Business Forum. Asanteni sana. Ndugu washiriki, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwafikishia salamu nyingi sana na pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma niwasalimu sana na kuwatakia kila la heri katika majadiliano ya leo. Vile vile nimekuja na salamu kutoka kwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anawasalimu sana. Viongozi wetu hao wametoa pongezi nyingi sana kwa watendaji wote kwa kuandaa jukwaa hili mahususi kwa ajili ya kujadili masuala muhimu yenye lengo la kuimarisha uhusiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Nami niungane na viongozi hao kwa kupongeza sana, kwani ni imani yetu kwamba jukwaa hili litakuwa na mchango mkubwa katika kuchangia mawazo na kutoa maoni yatakayosaidia kuweka mazingira bora na wezeshi ya kufanya biashara na kukuza uwekezaji katika nchi yetu. Ndugu washiriki, tunatambua matarajio ya wafanyabiashara wakuu na viongozi wa sekta waliopo hapa leo. Napenda mfahamu kuwa tutashirikiana kikamilifu na wadau mbalimbali katika kushughulikia changamoto zinazojitokeza pamoja na kutumia fursa zilizopo katika kutatua changamoto hizo. Ndugu washiriki, nimefurahi sana kuwa sehemu ya mjadala huu muhimu wa mwaka huu wenye kauli mbiu isemayo umuhimu na manufaa ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi, kwa maana PPP, katika kukuza biashara na maendeleo ya kiuchumi nchini Tanzania. Niwapongeze sana kwa kuja na mada muhimu ambayo inawiana na dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuimarisha ushirikiano wa dhati na sekta binafsi. Dhamira hiyo ndiyo chachu ya mabadiliko yanayofanywa kwa lengo la kujenga mazingira wezeshi kwa sekta binafsi ili iweze kushiriki kikamilifu katika kufanikisha ajenda muhimu ya serikali ya kuinua uchumi pamoja na kuimarisha ustawi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, kauli mbiu hii pia inaendana na vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita katika kuhamasisha ukuaji wa biashara na uwekezaji nchini, maendeleo endelevu ya viwanda, kuimarisha sera za taifa ya biashara, kuweka mazingira wezeshi ya kisheria na kufanya biashara za kiushindani, ikijumuisha mipango na mikakati ya taifa ya kukuza sekta ya biashara na uwekezaji nchini. Shie kuwa milango iko wazi na serikali inaendelea kupokea maoni ya sekta binafsi na wadau wengine ili kuboresha mazingira ya uwekezaji na kulinda mitaji ya wafanyabiashara na watoa huduma wengine hapa nchini. Kupitia mageuzi na Sera za kimkakati, tunaviondoa vikwazo na kusahihisha taratibu ili kufanya Tanzania iwe mahali pazuri na salama kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita ni sikivu na inazingatia kwa makini maoni kutoka kwa jamii ya wafanyabiashara na kufanya maboresho pale penye kasoro na kuboresha taratibu za kisheria. Mambo yote haya yamekuwa yakifanyika kwa uwazi kupitia vikao mbalimbali baina ya viongozi wa kitaifa na sekta binafsi pamoja na vikao vya wadau wa kisekta ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, kwa kuimarisha mfumo na muundo wa majadiliano kupitia Baraza la Taifa la Biashara na mabaraza ya biashara ya mikoa na wilaya, pande zote mbili, yaani sekta ya umma na binafsi, zimeweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, kwa kuwa majadiliano ya pamoja yana tija inayoonekana kwa haraka. Kama wahenga walivyosema, palipo na wengi hapaharibiki neno. Ndugu washiriki, niwahakikishie kuwa lengo la serikali ni kujenga mfumo wa kukuza biashara na kutengeneza ajira kwa faida ya ustawi wa jamii zetu, pamoja na kuhakikishia wadau mazingira wezeshi na yenye ufanisi katika kufanya biashara. Hivyo basi, sote tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali katika maboresho ya mazingira ya wawekezaji na ufanyaji biashara hapa nchini. Ndugu washiriki, ninapoelekea kuhitimisha hotuba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, kuna ujumbe mahususi ambao ametoa, na huu niweke msisitizo kwa sababu ndio maelekezo ambayo ameyaweka hapa kwa masuala muhimu yafuatayo. Mosi, tumieni majukwaa haya kufanya majadiliano na kupata suluhisho la pamoja. Serikali iko tayari kuendelea kufanya majadiliano na wadau, kusikia kutoka kwao na kutatua kero zote kwa njia ya maridhiano, huku ikitanguliza mbele maslahi ya Watanzania wote. Pili, kupitia jukwaa hili niwahimize wadau wote kuwasilisha maoni na mapendekezo yenu kwa lengo la kuboresha mazingira ya uwekezaji na utoaji huduma. Serikali iko tayari kuyasikiliza na kuwa na majadiliano au mjadala pamoja wa namna bora ya utekelezaji. Tatu, watendaji wote wa serikali ambao sekta zao zitaguswa katika maoni na mapendekezo yatokanayo na jukwaa hili, chukueni hatua za haraka na kuyafanyia kazi. Nne, mipango ya sekta binafsi ijielekeze katika kuunga mkono utekelezaji wa vipaumbele mahususi vya serikali kama inavyoainishwa katika mipango na mikakati mbalimbali. Tano, tunahitaji ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli ya kisasa na uendeshaji wa huduma mbalimbali. Tunakaribisha wawekezaji walio tayari kuwekeza katika maeneo hayo. Sita, wamiliki wa makampuni na wafanyabiashara wote, zingatieni sheria na taratibu za nchi katika uendeshaji wa shughuli zenu. Sheria na taratibu zinazowekwa na serikali hazina lengo la kukandamiza upande wowote, bali kuweka mwongozo wa uendeshaji wa shughuli zetu. Saba, kwa kuwa ninyi Ni waajiri, nitoe wito kwenu, zingatieni afya ya wafanyakazi na usalama mahali pa kazi. Watumieni vizuri mamlaka ya usalama na afya mahali pa kazi, yani OSHA, ili wawape elimu na miongozo muhimu. Nisisitize kuwa usalama wa afya mahali pa kazi sio tu moja ya matakwa ya kisheria, bali ni haki za
Tupo katika event ya 200 CEO. Sisi kama CRDB tumeifadhili hii event au hii sherehe kwa ajili ya kuweza kuonyesha bidhaa zetu, lakini pia kuweza kukutana na wadau mbalimbali katika soko, kwa sababu hii event ilikuwa imeleta viongozi wa taasisi mbalimbali katika kuwezesha kuweza kupanua fursa na kuweza kudiscuss fursa mbalimbali katika uchumi. Lakini sisi kama CRDB ambayo ni mdau wa maendeleo katika taifa, tumeona ni fursa nzuri kuweza kuja kuonesha bidhaa zetu mbalimbali ambazo tunazitoa ili kwa kuweza kuvutia na pia kuweza kuwapatia suluhisho wateja wetu ya level mbalimbali, kuanzia mataasisi, kwa sababu tuna huduma maalum kwa ajili ya kuhudumia mataasisi, lakini tuna kitengo cha viongozi na wateja maalum cha Premier Bank kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaweza kutoa kwa huduma kwa urahisi. Kwa hiyo katika hii mkutano wa CEO 200 CEO ni sehemu nzuri ambayo itawezesha sisi kuweza kuwa karibu na wateja wetu, lakini pia kuweza kuwaelewesha zaidi masuluhisho mbalimbali CRDB inaweza inayotoa, lakini pia kuweza kupanua zaidi fursa na wigo katika uchumi wa biashara.